Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumai mzima wa afya mpenzi mtazamaji wa Ilyasa Foundation TV Online, siku adhimu. Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum mpenzi mtazamaji wa Ilyasa Foundation katika kipindi chako pendwa kabisa cha nasaha zetu. Mbele ya kamera hapa presenter of Ilyasa Foundation TV Online, kwa jina naitwa Twabraniyu Ibn Ali, nipo na akhi Bwana ametuandalia nasaha siku ya leo, basi naomba tumsikilize alichotuandalia.
Salim Ibn Siddiq.
Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum.
Shukran. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Ndugu mtazamaji, na kuhusia pamoja na kuhusia nafsi yangu juu ya swala zima la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Leo insha Allah ningependa kuwanasihi na kunasihi nafsi yangu kuzungumza maneno yaliyokuwa sawa sawa, kwani ndivyo Allah subhanahu wa ta'ala anavyotutaka tuwe. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, enyi mliokwisha amin, mcheni Allah ukweli wa kumcha na mzungumze maneno yaliyokuwa ya sawa sawa. Hapa kwenye sawa sawa, ahibba fillah, wakati mwingine inakuwa mja hana haja ya kuzungumza, basi ni bora akae kimya. Yaqulu Rabi'u bin Khuthaym rahimahullahu ta'ala, ma min shay'in, hakuna kitu chochote kile, taquluhu huna, unachokizungumza leo hii hapa duniani, illa kutiba wa quri'a alayka hunaka, isipokuwa kinaandikwa na utakuja somewa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa ni hasara kubwa ikiwa tutajaza madaftari yetu maneno yasiokuwa ya sawa sawa. Na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu, tuzungumze yaliyokuwa sawa sawa, ikiwa kuna haja ya kuzungumza, na ikiwa hakuna haja ya kuzungumza ni bora tukanyamaza. Anasema mshairi, idha kana alkalamu fidda fasuqutu dhahab, ikiwa maneno ni fidda, ikiwa maneno kuzungumza ni fidda, basi kunyamaza ni dhahabu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ikiwa ni tarehe ya 17 mwezi wa 8 Shaabani 1441, hiyo ndiyo nasaha yetu ya leo. Basi tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atufikishe salama mwezi mtukufu wa Ramadhani. Allahumma ballighna Ramadhan.
Ramadan.
Wa ila huna aqulu lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa akhiru dawana anilhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.